Ukiachana na fedha, kumekuwa na mambo mengi ambayo inasadikika kwamba Freemasonry imekuwa ikiwapa watu ambao wanakuwa wamejiunga, na moja kati ya vitu ambavyo wamekuwa wakivipata ni umaarufu, na hili ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likienda sambamba na kile ambacho kinasadikika kuwa ni moja kati ya zawadi ambazo watu wa Freemasonry wanazipata, hasa wale ambao wanapenda kuwa maarufu. Hivyo inasadikika kwamba Freemasonry wamekuwa wakigawa umaarufu pamoja na pesa kwa watu mbalimbali, lakini si wote ambao wanachagua umaarufu. Wapo ambao wanachagua fedha tu, hivyo umaarufu unawapita kushoto. Lakini kwa watu ambao wako kwenye tasnia mbalimbali ambazo wanahitaji umaarufu, jambo hili limekuwa ni chaguo jema kwao, kwani wamekuwa wakikipata kile wanachokitaka. Na hii inakuja kwa njia mbili. Unaweza ukajiuliza, je, Freemasonry wanampaje mtu umaarufu? Au pale anapojiunga mtu huyu anakuwaje maarufu, ukizingatia kwamba inawezekana kazi zake anazozifanya zisibadilike hata kidogo, lakini akapanda chati, akafahamika, akazungumziwa yeye tu. Kumekuwa na malalamiko mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali kutoka kote duniani wakidai kwamba wakati wanaanza kazi zao waliwahi kupewa ofa ya kuwa Freemasonry au Illuminati kwa zawadi ya kupata pesa pamoja na umaarufu. Wapo waliokubali na wale waliokataa walipotea katika uso wa sanaa bila kujua nini sababu. Na hii yote haihusishi kipaji alichonacho mtu, kwani kuna baadhi ya watu wanapewa umaarufu lakini vipaji vyao ni vidogo sana ukilinganisha na wasanii ambao vipaji vyao vimekuwa vikubwa lakini umaarufu wao umekuwa ni wa kuokoteza. Ukiachana na umaarufu ambao wamekuwa wakiutoa Freemasonry kwa watu mbalimbali, lakini kuna umaarufu mwingine umekuwa ukipatikana kwa mgongo wa Freemasonry, kutokana na kwamba watu wengi walifahamu kwamba maelfu na mamilioni ya watu duniani wamekuwa wakiweka masikio yao katika habari za Freemasonry na wamekuwa wakitamani kufahamu ni jambo gani linafanywa na Freemasonry. Hivyo na baadhi ya watu wakajua hii ni moja kati ya njia ya kujipatia umaarufu, kwa kuwa mtu yoyote ambaye ni msanii na akasadikika kwamba yeye ni Freemasonry, habari zake zinaongelewa kwa hali ya juu na hata kazi zake za sanaa zinakuwa zinasikilizwa sana, watu wakitaka kufahamu, je, mtu ambaye yuko Freemasonry anafanya kazi kivipi? Na hii ikazidi kuwapa umaarufu baadhi ya watu ambao hawakuwa Freemasonry, lakini waliiaminisha jamii kwamba wao ni Freemasonry, na hivyo wakaanza kupata umaarufu kama Freemasonry au kuzungumziwa kila kukicha kwenye magazeti na vyombo mbalimbali vya habari, ikionekana kwamba wao ni Freemasonry, lakini ukweli ni kwamba si Freemasonry. Na hii ni moja kati ya njia ambayo watu wengi wajanja wamekuwa wakiitumia, hasa wasanii ambao waliona hawana cha kuzungumziwa, ndipo walipoanza kuiaminisha jamii kwamba wao ni Freemasonry. Na hata Tanzania kuna mifano hai ya wasanii ambao umaarufu wao umebustiwa au uliongezeka baada ya skendo za Freemasonry. Lakini pia inawezekana miongoni mwa wasanii hao ambao nitakutajia wakawemo Freemasonry, lakini pia kuna wale ambao si Freemasonry lakini wakatumia kiki ya Freemasonry kujipatia umaarufu. Miaka kadhaa nyuma, wakati masuala ya Freemasonry yanaingia hapa Tanzania na stori zake zikiwa zinasikilizwa sana, msanii Kanumba alikuwa ni moja kati ya msanii wa kwanza kabisa kuweza kupewa skendo ya Freemasonry, na kwa upande mwingine skendo hii ilimnufaisha, kwani watu wengi walikuwa wakifuatilia na hivyo ikamfanya kuzungumziwa zaidi na zaidi kwenye magazeti na vyombo mbalimbali vya habari. Ukiachana na Kanumba, Diamond Platnumz kwa muda mrefu amekuwa akizungumziwa kwamba yeye ni Freemasonry, na hii ni kutokana na picha aliyowahi kuipiga iliyoleta utata akiwa na mzungu ambaye wameweka pose la pyramid, Ambaye wameweka pozi la pyramid, na ikafahamika kwamba inawezekana kwamba Diamond Platnumz ni Freemasonry au Illuminati. Lakini watu wengine wamekuwa wakidai kwamba Diamond Platnumz si Freemasonry, lakini amekuwa akiitumia kiki hiyo ili kuweza kuzungumziwa zaidi, japokuwa uhakika na uthibitisho wa ufreemasoni wake na Illuminati anao yeye mwenyewe. Jacqueline Wolper, huyu ni mmoja kati ya wasanii wa kike wazuri waliopo kwenye Bongo Movie hapa Tanzania, na yeye pia aliwahi kukumbwa na kashfa ya Freemasonry, na hii ilitokana na kwamba kuna picha zilianza kuzagaa mtandaoni zikimwonyesha akitokea jengo la Freemasonry Tanzania lililopo jijini Dar es Salaam. Lakini wataalamu wa mambo walisema kwamba inawezekana kwamba Jacqueline Wolper aliamua kutembelea kiki ya Freemasonry ili aweze kuzungumziwa zaidi, na hapo ndipo watu wakaanza kuhoji ilikuwaje mtu kama kweli ni Freemasonry atoke kwenye jengo la Freemasonry ikiwa ni mchana kweupe, na nani alimpiga picha? Hivyo ikaonekana kwamba Jacqueline Wolper alifanya mpango tu aonekane kama anatoka kwenye lile jengo, apigwe picha, then aanze kuzungumziwa kwamba yeye ni Freemasonry, ilhali si Freemasonry. Na katika hilo alifanikiwa sana, kwani vyombo mbalimbali vya habari vilianza kumzungumzia. Nay wa Mitego, huyu amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa hawaeleweki imani yao, na hata hivyo kwa maneno yake alidai kwamba yeye huwa haendi kanisani, kitu ambacho kinafanya aonekane ni mmoja kati ya Freemasonry waliokubuu. Na hata hivyo kupitia vyombo vyake vya usafiri amekuwa akiandika namba 966, namba ambayo ukiigeuza namba 9 ya kwanza inakuwa 666, na hata lebo yake ya muziki imekuwa ikiitwa Free Nation, ambayo ukiigeuza kidogo inakuwa Freemason. Na haya yote yamekuwa yakifanya Nay wa Mitego aonekane ni muumini wa Freemasonry, na hata kwenye nyimbo zake kadhaa aliwahi kukiri kwamba ametawazwa Freemasonry na akatoa kafara ya damu. Lakini watu wanajiuliza kwa nini Freemasonry ajitangaze kiasi hichi? Inawezekana kwamba Nay wa Mitego si Freemasonry, lakini amewaaminisha watu kwamba yeye ni Freemasonry ili aweze kuzungumziwa zaidi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo vya habari, kwa sababu alifahamu kiki ya Freemasonry imekuwa ikifanya vizuri na imekuwa ikiwafanya wasanii waongelewe zaidi. Harmonize. Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambao skendo ya Freemasonry haiwezi kumkwepa kutokana na kwamba mtu aliyemtoa katika sanaa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakizungumziwa sana kuwa wao ni Freemasonry, kwa sababu Diamond Platnumz na Harmonize walikuwa karibu sana, hivyo ikaaminika kwamba mtu yeyote ambaye anajiunga katika lebo ya WCB lazima aungwe awe mwanachama wa Freemasonry, na hili ndilo lililomtokea Harmonize. Lakini pia Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram mara kadhaa, zaidi ya mara tatu, amewahi kukiri na kuonyesha viashiria kwamba yeye ni Freemasonry, ukianzia kumjibu shabiki kwamba yeye ni Freemasonry, lakini pia kuweka picha ambayo akionyesha magari yake na akaandika Masonic Car, na haya yote yalikuwa ni kuwaaminisha watu kwamba yeye ni Freemasonry. Lakini watu pia wanadhani inawezekana kwamba Harmonize anatumia mbinu hii ili kuweza kuwachanganya watu na kufanya azungumziwe zaidi na umaarufu wake uzidi kukua. Irene Uwoya ni mmoja kati ya warembo waliopo Bongo Movie. Kwa muda mrefu pia Irene Uwoya amekuwa akishutumiwa kwamba yeye ni Freemasonry, na hii ilitokana na kwamba kuna baadhi ya picha amekuwa akizipost ambazo zimekuwa zikiweka pozi tata, kitu ambacho kimewafanya watu waamini kwamba inawezekana Irene Uwoya ni Freemasonry. Lakini kwa upande mwingine inaonekana kama Irene Uwoya amekuwa akitumia kiki ya Freemasonry ili kuwachangamsha watu waweze kumzungumzia zaidi na zaidi. Mwaka 2019 unakaribia kuisha na kuwashangaza watu. Msanii aliyekuwa katika kundi la Yamoto Band na hivi sasa anafanya mziki peke yake, Beka Flavour, aliweza kuwashangaza watu wengi kwa kile ambacho alikiposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Beka Flavour alionekana akiwa na saini mkataba, lakini mtu aliyemsainisha alionekana amevalia mavazi yanayofanania na yale ambayo yanavaliwa na Freemasonry, kitu ambacho kiliwashtua watu wengi sana na watu wakahisi kwamba inawezekana Beka Flavour amejiunga Freemasonry.
Lakini kwa upande mwingine watu walijiuliza, inawezekana kwamba Beka Flavour aliamua kuwachanganya watu kwamba yeye ni Freemasonry, lakini ukweli ni kwamba hakuwa Freemasonry, na yule aliyekuwa akimsainisha mkataba hakuwa Freemasonry, bali waliamua kuvaa kama Freemasonry ili kuweza kuzungumziwa zaidi kwenye mitandao. Licha ya haya yote, ukweli unabakiwa kuwa mioyoni mwa wasanii hawa niliowataja, inawezekana wengine wakawa ni Freemasonry na inawezekana wengine wakawa si Freemasonry. Toa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, uko tayari kupata umaarufu kwa kupitia mgongo wa Freemasonry au uko tayari kujiunga Freemasonry? Na je, wasanii hawa niliowataja, yupi ambaye unahisi ni Freemasonry kweli? Ukishatoa maoni yako, tafadhali naomba usubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata taarifa pale video itakapowekwa.